Salam.
Swali langu liko hapo hapo kwenye dhulma. Yawezekana umekopa sehemu, umemkopa mtu, lakini baadaye uwezo wa kumlipa ukawa hauna, na mjuzi ni Allah ndiye anayejua kama kweli huna, lakini yeye bado akaendelea kuwa ananung'unika, aidha anasema au anafanyaje, kanidhulumu, kanidhulumu.
Naam. Naam.
Hapo hukumu yangu mimi nikarudi kwa Mwenyezi Mungu, nikatakabali kwa Allah, sina uwezo, yeye Allah unajua, hapo naweza nikanusurika vipi? Alafu upande wa pili umesema kwamba ili unusurike na adhabu ya Allah lazima uombe msamaha kwa yule mtu uliyemdhulumu.
Naam.
Unaona, sasa mimi sijaenda kumuomba msamaha, lakini vile vile nikatakabali kwa Allah, nikaomba toba zangu, ibada zangu na Allah nikimtegemea kwamba yeye ndiye atakayenisamehe bila kwenda kumuomba msamaha. Inakuwaje hapo Sheikh?
Alhamdulillah. Kwanza mtu wewe anakudai deni, katika jumla huyu wewe hujamdhulumu, isipokuwa kama unaweza kulipa deni na wewe utakulipa, unamzungusha tu kesho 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 kesho, Jumanne Jumatano, niko Mtwara, kumbe uko hapa tu, niko hapa, niko hapa. Hii ni sheria imekataza. Huyu ilikuwa wewe dhalimu, changia dhulma. Na kama mtu amekamkopesha mtu hela na yeye kurudisha hela uwezo hana, sheria inaamrisha huyu anadai deni amsubiri huyu mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie pesa au amsamehe. Sura Al-Baqara hii, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an saddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mungu anasema kama mtu unamdai wewe na mambo yake mzito na waona hali yake hawezi kulipia, sio nzuri, hawezi kulipia, Mungu anakuamrisha amri, subiri mpaka Mungu amfanyie pesa. Na kama utamwachia kumsamehe itakuwa sadaka kwako, ni Mungu anasema bora zaidi. Lakini mwenye anadaiwa anatakiwa aone mtu, jamani, mimi hali yangu mbaya, sio nakwenda kwepa tu. Kaa naye bana, mimi hali yangu mbaya hivi hivi, ndugu yangu usioni hivi, tamani nikurudishie wewe, umenifanyia hisani, lakini mimi hali yangu sio nzuri, nisubiri nivumilie ndugu yangu. Mwambie kweli. Kama mwambie kweli naye havumilia na kusema yeye ovyo ovyo, huyo anapata dhambi. Lakini shida watu wengine hata kumkonana huyu anamdai anakwepa, na yeye anaona kama unakwepa wewe jeuri utakumdhulumu. Kaa naye face kwa face, maana wewe kama wewe umechukua hela, umechukua hela kwa deni face kwa face, kana bwana, ndugu yangu mimi wallahi hali yangu ngumu, ni stiri tu. Na yeye atakiwa madama hali ameona ni hali ni kweli akuvumilie. Kama umeelewa. Lakini Mtume katika hadithi anasema mtu yeyote anadaiwa deni, ana nia yake kumlipia deni ya watu, Mungu anafanya pesa ya kupata. Mwingine hata nia hana, kwake shafika hii na hana nia kulipa deni ya watu, na hawa hatari sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa hamsalii mtu anadaiwa deni, hadithi chungu mzima imejaa. Anamwambia msalieni ndugu yenu, mimi sisali. Deni ni hatari. Weke nia yako, unalala usiku unasikia vibaya. Mimi nashangaa watu wengine wanadai mabilioni wala hana habari. Mpaka mimi nashtuka. Ai. Fulani kudai nini? Milioni 200 tu. 200 tu. Bwana alafu anacheka wala hajui kama hii amana ya watu, hela ya watu. Zangu Waislamu, mtu yote anaweka nia kulipa deni ya watu, Mtume anasema Mungu anafanya pesa ya alipe. Kama huna nia huwezi kufanikiwa. Lakini wewe unasema humwambii yeye, unaomba Mungu. Kwamba Mungu atukatae, lakini hii haki ya watu lazima umwambie yeye. Na Mungu hawezi kusamehe kwa haki ya watu. Katika hadithi hii lazima uombe msamaha. Siku moja mtu kaniuliza, sijui masawa, siku nani sikumbuki. Anasema huo mtu umemzini na mke wake eti, alafu lazima umwambie. Nani kwambia hivyo? Kama mizini, omba Mungu msamaha, usiende kwa mume atakuua. Utafuta balaa bure. Hizo si dhulma, na kusudia mambo mengine.